Mama mzazi anakuwepo kusupport.
Naam,
Kuna watu wengine wanaona mchezo wa boxing unahitaji ujasiri mkubwa, hususan kwa mzazi kumuona mwanae. Unajua mnabadilishana punching, eh?
ni kweli.
Kuna wakati una punching na kukuta na wewe ndio unampa mtu ile punch. Sasa sijui mama alipokeaje mchezo na wewe ulimshawishi vipi mpaka akawa anakuja kwenye sehemu ambayo wewe unakuwa unacheza?
Na mimi nashukuru wazazi wangu, baba na mama, na kuna kauli ambayo imetolewa na imechukua kwamba baba ni kichwa, mama ni moyo. Yaani kwa hivyo, na siku zote hata kama mtoto wa kiume au mtoto wa kike inakuja kutokea tatizo au changamoto aina yoyote, hutakiwi kumwambia mamako, kwa sababu mamako yeye ataumia mara mbili au mara nne au mara tano zaidi. Kwa hiyo mama kama mama anapoamua kukusupport, ina maana anakupa na baraka zote. Ilikuwa ni changamoto sana mimi kuingia kwenye boxing, lakini kutokana na mahali ya maisha, sababu maisha nayoishi au maisha yanayotokea ni maisha ya kawaida, na nikiamini kwamba mchezo wa boxing utanifanya nitakuja kuwa tajiri, sababu nikiangalia hata wakina Floyd Mayweather walikuwa na chumba kimoja na madada na nani na nani, lakini sasa hivi ni matajiri. Manny Pacquiao alikuwa anauza ndizi mabarabarani, Mama Jalia alikuwa ni maskini wa mwisho kabisa, lakini hao wote wamecheza boxing wamekuwa nini? Matajiri. Kwa hiyo mchezo wa boxing ni mgumu, lakini shortcut katika maisha. Kwa hiyo mzazi na kabisa, mwanangu, kama mchezo huu naupenda, sawa, ni wa hatari. Wakina Mike Tyson kipindi mama anawaangalia, mimi kwa mdogo mdogo na baba naona hatari wale, sasa kama wangu Tyson anawapiga watu, mwanangu kutana ngumi na bondia mwingine itakuwaje? Lakini kutokana na ile bwana mama naomba, mama akamshawishi baba kwa maneno mazuri, basi nikapata baraka zote kwa wazazi. Ndio maana kuta mama na kwa mstari wa mbele kuja kuangalia mapambano, japokuwa na baba anakuja, lakini sio mara kwa mara, lakini huwa anaangalia pia hata kwenye television.
Kwenye television.